Yaro, Mzee Onyango. Mbona hiyo Msukuma anakaa na simu tu? Ana simu tu, sisi anazungumza, yeye hata ajali. Kitu gani anazungumza hapo? Mimi naangalia tu muda mrefu. Kila sana kana simu yake anaangalia tu, anapelusi pelusi. Sijui anaangalia yema maujinga ujinga. Sijui anaangalia kitu gani. Ngoja namuulize kwanza. Wewe Msukuma, anasikiliza nini hapo? Mbona anaongea, anacheka, anashika kalamu, anaandika vipi? Acheni mambo yenu ya ujinga. Mimi namsikiliza Soda ya Ngeni Babu Haji anatoa mafundisho mbalimbali, na wewe usogee hapo usikilize. Unakaa unaongea ongea tu, hata hujajua ni mambo gani yanajiri kwenye dunia. Ukitaka kujitibu ngiri na kila kitu, wewe sikiliza tu mambo ya Babu Haji. Ukifika tu pale kwenye YouTube andika Babu Haji, unasikiliza pale unapata mambo mazuri. Yeah. Baba hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu wapenzi wa klipu zangu na pia wapenzi wa masomo yangu, wapenzi wa fimbo za Babu Haji, wapenzi wa vidani vya Babu Haji upaya, wapenzi wa pete zangu, pete ya jicho, pete ya ringi, pete ya cycle. Asante sana. Sasa masomo yanaendelea inshallah taala, na pia kwa wale mlioko Kilwa Masoko, tayari nimewafungulia duka la dawa mbalimbali, maana wateja wangu wengi wa vitabu walikuwa wakitokea maeneo hayo. Inshallah nimeshawawekea duka Kilwa Masoko, Kilwa Kivinje, mlioko huko Kilwa Kisiwani, mlioko wapi pale Lindi, pale ni karibu inshallah. Pia na madera wale wakina mama wale nimeona kidogo walikuwa wanauziwa bei ghali, nikaona niwawekee na madera pale, tule tuguo nguo tule tu ndani ndani tule na tuviatu inshallah taala. Asante sana. Madangu ya leo inasema kwamba dawa ya mvuto na mapenzi, dawa ya mvuto na mapenzi, dawa ya kung'alisha nyota na dawa ya mvuto. Ina maana unapong'alisha nyota yako ndiyo kuvuta wateja, kwa sababu moja, unaweza ukaweka dawa ya mvuto katika biashara yako, lakini mwili wako kama utakuwa na kifungo, basi ujue kwamba hata unachokifanya hakiwezi kufanikisha. Ndiyo dawa leo naitoa na ndilo somo langu la siku ya leo. Nadhani masomo yetu yako konki konki, umemsikia pale Masai pamoja na Mjaluo wanamuuliza Babu Haji kwamba namna gani masimu yako haya yanakaa bize bize, kumbe alikuwa anatizama Babu Haji Soda ya Ngeni anafanya majambo gani inshallah taala. Na pia vile vile napenda kuwakumbusha wataalamu wa tiba wenzangu, ili uweze kubaki hai katika chama cha Tramepro, chama chako cha waganga, basi unatakiwa kulipa ada kwa mwaka shilingi 12,000. Namba za katibu ndizo hizo hapo. Unampigia katibu anakupa mwendelezo, na kama unahitaji kibali moja kwa moja unaweza ukampigia yeye ukamtumia na ukatumia kibali chako. Aidha kama una namba zangu unaweza ukatumia namba zangu kwa urahisi zaidi wa kuweza kutumiwa kibali mahali popote ulipo. Na pia vile vile kuna jambo la serikali, tiba asili na tiba mbadala, na yenyewe pia unatakiwa uweze kukata kibali. Utakuwa nao viwili, chama chako na serikali inshallah taala, ili kuweza kupata ulinzi, kwa sababu kazi zetu sasa hivi zimeingiliwa na mnaona mpaka watu wanatutolea mifano sehemu nyeti kwamba wewe unaongea mambo ya waganga wa kienyeji. Kwa hiyo tunaonekana ni watu wa chini, wakati sisi ndio mtu yeyote kukalia kiti akakaa lazima afike kwa mganga bwana, hata kama watatudharau, lakini sisi tuko juu, tuna mambo makubwa zaidi na zaidi, wabeja sana. Pia vile vile katika dawa, unapokuwa ukitumia dawa, hakika dawa inaangalia.
Wewe unayetumia dawa, ufalume wako ukoje? Kuna mtu mwingine unakuta kwamba anatumia dawa lakini ana kinyongo na mzazi wake. Hapo na penyewe kidogo huwa ni pagumu, na hata kama unakwenda kuchukua ndagu sehemu yoyote, kama hauko sawa na ufalme wako, hauko sawa na wazazi wako, basi jua utadunda au utafeli tu. Kwa hiyo hivi vitu, hata kama unafanya kazi ya uganga, jitahidi kuwa vizuri na wazazi wako, jitahidi kuwa vizuri na ndugu na jamaa na majirani. Lakini kwa anaye kupiga kilungu, unaruhusiwa na wewe kumtwanga kilungu kwa sababu kaanza, lakini na kusamehe napo ni nzuri zaidi. Njia ya mafanikio ina njia ndefu sana. Ukihitaji kufanikiwa, basi swafi nafsi yako, na pia kaa vizuri na watu, pia jaribu kuwa mtu wa kutoa sadaka, pia jaribu kuangalia ambao wako chini yako, utafanikiwa kabisa. Hiyo pia ni dawa mzuri sana. Japo dawa yangu ya leo ni ndogo ndogo tu, kidogo kidogo tu, lakini ni dawa mzuri sana ambayo inaweza kukusaidia katika mvuto wa mapenzi na biashara. Mvuto wa mapenzi na biashara. Mapenzi, utapendwa na mchumba, utapendwa na mama, utapendwa na baba, utapendwa na marafiki, utapendwa na majirani. Hapo ndipo watakuja kununua kwako kitu. Au usipompenda Babu Haji, kama wanaonisema kwenye mitandao, unaongelea kitabu fulani imetoa na 1 2 3, mtu anatuma, alafu mtu mwenyewe unakuta ni wa Kenya au wa Kongo, anakuandikia tu kwamba huyo ni tapeli. Sasa nimekulazimisha kununua vitabu vyangu, na miaka 10 na zaidi natengeneza vitabu na vinauzika sana ndani na nje ya Tanzania. Natengeneza pete, natengeneza fimbo, natengeneza karata na zinauzika sana. Sasa wewe unayesema tapeli, kwa sababu huenda nimemshinda kitu fulani, au huenda kwa sababu ninasema njia za matapeli wanazotumia kutapelia. Kwa hiyo unakuta watu wa namna hiyo mara nyingi ni wapigaji, na bado nitatengeneza tena klipu zingine za kutoa njia mnazotumia kuwaibia watu kwa kutumia mayai, kwa kutumia sufuria, kwa kutumia makaburi, kwa kutumia njia za kujifungia na kusema kifaru amekuja. Zote nitazitoa ili muendelee kukasirika zaidi, kwa sababu sasa hivi serikali inaanza kuangalia jicho lake kwa waganga. Mwingine juzi juzi tu hapa wapi pale Mbeya kakamatwa amebaka mteja wake kaburini, kampeleka msichana miaka 17, kampeleka kama anaenda kumuosha, usiku kumsafisha, sijui kumfanyaje, kafika huko amwambia toa nguo basi. Pale pale mzee wa watu kajikuja anakula vitu atakatibisha kama mzigo. Sasa vitu kama hivyo vinaharibu kabisa tathnia ya tiba asili. Na mimi ninataka kufanya kitu kimoja. Nataka nianze kuzurura, niwatafute watu hao, niwakabidhi serikali ili kuepusha uchi tunaovulishwa wataalamu wa tiba za asili. Asante sana. Narudi katika mada yangu na mwabeja sana. Mada yangu ni kwamba katika dawa ya kuweza kutengeneza ili kuweza kupata mvuto ni vitu rahisi rahisi tu, ni vitu rahisi rahisi. Tafuta maua. Dawa yetu ni ya maua ya mbaazi. Maua ya mbaazi ukishayapata, kausha, saga vizuri maua ya huu mti wa mbaazi, kisha changanya na pipi. Pipi zile utanunua pipi nyingi, kisha utazigawia watoto. Hakikisha zinabaki, zinazobaki basi ndizo usagie katika dawa yako. Kisha chukua biskuti na zenyewe gawia watoto, zinazobaki changanya katika dawa yako. Kisha chukua pesa. Pesa unaweza kuwa na hela labda imechakaa, umechanika, umefanyeje, na yenyewe ikatimije humo. Halafu kisha chukua sukari. Sukari saga, changanya humo. Kisha chukua asali. Asali mbichi. Asali mbichi na yenyewe weka kidogo, changanya dawa yako, yanike vizuri, kausha. Dawa hii ni mzuri sana katika kuoga. Tumia dawa hii kuoga. Oga dawa hii kwa manuizi, unanuia unavyotaka mwenyewe.
Nasafisha nyota yangu, biashara yangu ipendwe kama watoto wanavyopenda pipi, nipendwe kama sukari, japo wenye kisukari wanaweza wasikupende kwa sababu si umetupia kasukari. Soda yake jana, mambo ya mengine mengine. Tuendelee kusikiliza nani hili soda ya ngeni.
Yaro, mzee Onyango. Mbona hiyo Msukuma anakaa na simu tu? Ana simu tu, sisi anazungumza, yeye hata ajali. Kitu gani anazungumza hapo? Mimi naangalia tu muda mrefu. Kila sana kana simu yake anaangalia tu, anapelusi pelusi. Sijui anaangalia yema maujinga ujinga. Sijui anaangalia kitu gani. Ngoja namuulize kwanza. Wewe Msukuma, anasikiliza nini hapo? Mbona anaongea, anacheka, anashika kalamu, anaandika vipi? Acheni mambo yenu ya ujinga. Mimi namsikiliza Soda ya Ngeni Babu Haji anatoa mafundisho mbalimbali, na wewe usogee hapo usikilize. Unakaa unaongea ongea tu, hata hujajua ni mambo gani yanajiri kwenye dunia. Ukitaka kujitibu ngiri na kila kitu, wewe sikiliza tu mambo ya Babu Haji. Ukifika tu pale kwenye YouTube andika Babu Haji, unasikia hapo pale unapata mambo mazuri. Yeah. Baba hii.
Basi utakapotumia dawa hii itakusaidia sana katika majambo. Utaitumia dawa hii sana sana mbalamwezi inapokuwa imechomoka, mbalamwezi inapokuwa iko katikati imeng'ara kabisa, basi tumia dawa hii, itakusaidia sana tena sana katika kufungua, ili mradi tu manuizi yako yawe ni mazuri. Hakika maua ya mti wa mbaazi ni dawa kubwa sana katika kusafisha, pia yanatibu, pia yanaona. Ukitaka jicho la kuweza kuona mchawi, unaweza kutumia maua haya. Hili somo nitakuja kulitoa kwa undani kabisa ili tuweze kufahamiana uzuri. Nafikiri mmeshanifahamu. Inshallah endelea kusikiliza Soda ya Ngeni ili kuweza kupata mambo mengi mazuri na mazuri kabisa. Dawa hii ukitumia pia vile vile, kama unaweza kumnuizia mtu mpenzi aku love you, basi nuiza, oga, nuiza. Pia unaweza ukaichoma, mnuize, unipende kama pipi, unipende kama chakula, unipende kama kile unapokunywa chai, basi roho yako ya kwangu inaweza ikawezekana kabisa fi idhnillah. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waweja sana.